Alhamdulillah. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin wat-tahirin wa ala ashabihi al-akramin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, fa inni usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala. Fattaqullaha ayyuhal muslimun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahu alazim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwanza ni kujihusia nafsi yangu na kuwahusia wanaonisikiza juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha. Hakika walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, hakika tuliwahusia wale ambao kwamba tuliwapatia kitabu kabla yenu nyinyi, wa iyyakum, pia vile vile tunawahusia nyinyi, anittaqullaha, mumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wakati tunaposoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanavyoni wakubwa walotunga vitabu vya sera watuambia wakati wa mwanzo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoanza da'wa hii ya Kiislamu na kulingania watu katika dini na kuwatoa watu katika kuabudu vitu na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wanazuoni wetu watukufu watuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana na misukosuko iliyokuwa mikubwa sana, alikutana na mitihani iliyokuwa mikubwa sana. Na kuthubutisha hilo ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipoilingania hii dini alikutana na misukosuko mbalimbali na misukosuko tofauti tofauti. Ni pale wakati alipoanza kuwaedhea watu na kuwalingania watu na kuwaita watu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na kuata kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Walisimama watu wakampinga, na walisimama baadhi ya watu wakamtukana, na mmoja katika watu ambao kwamba waliomtukana yeye na kumtusi yeye na kupigana na yeye juu ya hii dawa ya Kiislamu akiwa ni ami yake Abu Lahabin, akamwambia tabban laka ya Muhammad alihadha jama'atana, yameangamia mikono yako ewe Muhammad, umeangamia wewe Muhammad, umetukusanya kwa sababu ya jambo kama hili. Hili tukilitafsiri na tukiliangalia twafahamu maana yake ni ile misukosuko ambayo kwamba aliokutana nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika da'wa ambayo kwamba alikuwa akiieneza. Na mmoja walipokuwa wameshindwa Makureshi kusimamisha dawa ya Mtume Na kuisimamisha ulingamanifu wa Mtume, wakaamua kumaaridhishia na kumuonesha zitu tofauti tofauti. Lau Mtume zitu hizo atazipenda na atazitaka, basi sharti yake ni aisimamishe hii dawa ambayo kwamba anaoifanya. Makureishi walipoketi wakaamua kumtia tamaa na kumpendeza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya zitu, na wakamtuma mmoja katika watu akiitwa Ataba. Huyu bwana Ataba alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ibnu akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, hakika yako wewe ni katika watu ambao kwamba waliokuwa katika nasaba ilikuwa tukufu sana. Wa innaka qad ataita qaumaka biamrin adhim, na hakika yako wewe Muhammad umewaletea watu wako jambo lililokuwa kubwa sana, jambo ambalo kwamba ulipolileta farrakta bihi jamaatahum, umesababisha watu wamepambanukana. Wasafahata bihi ahlamahum, na hilo jambo ulipolileta umewatia kombo wale ambao kwamba waliokuwa wenye akili katika familia, katika jamaa zako. Waibta bihi alihatahum wa dinahum, na wewe Muhammad umekuja na jambo hili, jambo ambalo kwamba umelileta umeaibisha dini ya wazazi wako na umeaibisha miungu ya wazazi wako. Wakafarta bihi man madha min abaina, na wewe Muhammad umelileta jambo hili umezolileta umewakufurisha wazazi wetu waliopita. Basi nakuomba Muhammad, fasmaa minni ma aqulu laka, nisikilize haya ninayokuambia. Fa inni a'ridhu alayka umuran, mimi nitakupatia baadhi ya mambo. Tantadhiru fiha, utatizama katika hayo lile ambalo kwamba utakaolipenda, sisi tutakupa katika jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikamwambia, qul ya Aba Walid fa inni asma'uka, sema ewe Abal Walid, mimi nakusikiliza katika maneno yako. Huyu bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, in kunta innama turidu bima ji'ta bihi min hadha al-amri, ikiwa wewe Muhammad umekuja na hii dini, lengo lako la kuja na hii dini wataka mali, jamaana laka min amwalina hatta takunu aktharana malan, sisi tutakukusanyia mali mpaka wewe uwe na mali kuliko mtu mwingine yoyote. Kama wewe umekuja na hii dini, lengo lako wataka mali, sisi tutakupa mali mpaka wewe uwe na mali kuliko mtu mwingine yoyote. Wa in kunta turidu bihi sharafan, ikiwa wewe umekuja na hii dini, lengo lako wataka utukufu, sawadnaka alaina, tutakufanya bwana wetu. La naqta'u amran dunaka, sisi hatutokata jambo lolote bila yako wewe. Kisha akamwambia, wa in kunta turidu bihi mulkan, na ikiwa wewe umekuja na hii dini, lengo lako wataka ufalme, malaknaka alaina, tutakufanya wewe ndiyo uwe mfalme katika sisi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akayasikiliza hayo maneno mpaka akamaliza huyu bwana. Alipomaliza huyu bwana akanyamaza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afaraghta ya Abal Walid, ewe Abal Walid, umemaliza maneno yako? Huyu bwana akamwambia, naam ya Muhammad, nimemaliza maneno yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, isma ya Abal Walid, sikiliza ewe Abal Walid. Faqala habibuna sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kusoma akasema, bismillahir rahmanir rahim, hamim, tanzilun minar rahmanir rahim, Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un wa qalu qulubuna fi akinna mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun min bainina wa bainika hijabun fa'amal innana amilun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazisoma hizi aya tukufu katika Qur'an ambazo kwamba zinazosema Hamim. Kisha Mwenyezi Mungu asema tanzilum minar rahmanir rahim, hakika hii Qur'ani ni mteremsho uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambao kwamba fussilat ayatuhu, zimepambanua aya yake, Qur'anan arabiyan, Qur'ani ambao kwamba ni maneno ya Kiarabu, liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaotambua. Mtume akazisoma hizi aya, Abal Walidi akazisikia na akapulika mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza hizi aya za Qur'ani. Kisha Mtume akamwambia, qad sami'ta ya Abal Walidi bima sami'ta, umesikia Abal Walidi haya umezoyasikia? Akamwambia naam. Akamwambia fa anta wadhaka, basi hizi aya nimezisoma kwako wewe na wale ambao kwamba walioko pamoja na wewe. Walipomuona huyu Abal Walidi yuaja, wakaona sura yake ni tofauti na sura aliyotoka kwao, mabadiliko makubwa katika sura, mpaka baadhi yao wakasema nahlifu billah, twaapa kwa Mwenyezi Mungu, laqad jaakum Abal Walidi bighairi alwajhi alladhi dhahaba, Abal Walidi amerudi kwa uso ambao kwamba sio alikwenda nao kwa Muhammad. Abal Walidi akafika mbele yao na akakaa mbele yao, wakamwambia fama waraaka ya Abal Walid, umetuletea nini ewe Abal Walid? Huyu bwana akamwambia wallahi warai qad sami'tu qawlan, nimesikia maneno kwa Muhammad, wallahi ma sami'tu mithlahu qattun, sijawahi kusikia maneno kama maneno haya niliyoyasikia kwa Muhammad. Wallahi ma huwa bishi'rin, maneno niliyoyasikia kwa Muhammad hayafanani na mashairi. Wala bisihrin, wala si maneno ya watu wachawi. Wala bilkuhanati, wala si maneno ya watu wa makuhani. Pale pale kisha akamwambia ya maashara Quraish, enyi kungamano la Makureishi, atiuni waj'aluha bi, nitiini na munisikilize mimi. Khallu baina hadha arrajuli wa baina ma huwa fihi, achaneni na Muhammad na yale alokuja naye. Fa'taziluhu, kaeni mbali na Muhammad. Akamwambia wallahi, kama huyu Muhammad amekuja na hii dini, lengo lake atafuta ufalme na akapata ufalme, fa inna mulkahu mulkakum, ufalme wa Muhammad ni ufalme wenu nyinyi, wa izzuhu izzukum, na utukufu wa Muhammad ni utukufu wake yeye. Wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika Muhammad amekuja na jambo, lau Waarabu watalifuata jambo kama hilo watapata saada katika dunia na kesho. Pale pale wakamzungukia wakamwambia, laqad saharaka ya Muhammad ya Abal Walid, wallahi Muhammadi amekufanyia uchawi ewe Abal Walid. Maashara almuslimin, tukisikia viswa kama hivi na viswa vingine katika Uislamu, twapata mafundisho kama Waislamu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii dini kuna mambo mengi ambayo kwamba alopitia ndani yake. Tukisoma katika sera, angalieni Makureishi na makafiri hawakuchoka katika kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wakati mwingine walikwenda kwa Abu Talib, wakamwendea kwa pamoja gurupu na gengi la wazee ambao kwamba waliojikusanya, wakafika mpaka kwa Abu Talib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakija wakamwambia, ya Abu Talib, Inna laka sinnan wa sharafan wa manzilatan fina, ewe Abu Talib, wewe ni mtu una miaka katika sisi, ni mtu mtukufu katika sisi, ni mtu mwenye daraja katika sisi, ni mtu ambao kwamba watu wote wakuheshimu katika sisi. Lakini ewe Abu Talib, mtoto wenu Muhammad, mtoto wako Muhammad amekuja na jambo, jambo hili alokuja nalo atutukania wazee wetu, awatia kombo wazee wetu waliopita. Wallahi Abu Talib, usipomkataza Muhammad na kumziwia Muhammad katika hili jambo alokuja nalo, wallahi tutamfanyia jambo utakuja kujuti baada yake. Abu Talib akashtuka sana kwa yale maneno aliyoambiwa juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimwambia tutamfanyia jambo kisha usije ukatulaumu katika hilo jambo. Abu Talib akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ibni laqad jaa qaumuka, ewe mtoto wangu, watu wako wamekuja na ukali na wamesema kadhaa na kadhaa, mwisho wamenena watakufanya jambo, na hili jambo mimi nalihofia litakuwa ni jambo la hatari sana katika maisha yako. Kisha Abu Talib akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, tosha na kuomba usiendelee na haya mambo, usije ukapatikana na jambo nikaja kuumia katika roho yangu kama mzazi wako, usiendelee na hili jambo. Abu Talib akaona kwamba haya alikuja nayo Mtume, asije jambo likampata mimi mwenyewe nikajuti, ikawa kama mzazi sikumkataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahinamisha uso wake kwa huzni na kwa kite na heshima juu ya babake na ammi yake. Kisha alafu akainua uso wake akamwambia, ya ammi, wallahi law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amri lan ala an atruka hadha al-amri ma taraktuhu hatta uhlika. Wallahi ewe ammi yangu, lau watachukua shams, watachukua jua waliweke katika upande wangu wa kulia, kisha watukue mwezi wauweke upande wa kushoto, wallahi mimi sitoata kutangaza hii ni dini mpaka Mwenyezi Mungu aniangamize nife nitoke duniani, au hii dini idhihiri katika ulimwengu. Mimi siwezi kuwata ami yangu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akainamisha uso wake, akatokwa na matozi, akasimama akiwa na huzni, akawa yuataka kuondoka mbele ya ami yake. Pale pale ami yake akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, eneza lile ambalo kwa kul ma shita ya Muhammad, sema unaoyataka ewe Muhammad, wallahi hutopatikana na jambo ila na mimi niko nyuma yako katika hilo jambo. Sema utakalo, waambie unaoyataka, mimi Muhammad niko na wewe katika haya mambo yote unaoyafanya. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله ثم الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى العالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين والطاهرين وعلى أصحابه الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. فيا عباد الله، Fa inni usikum wa nafsi almudhinibata bitaqwallahi ta'ala fattaqullaha ayyuhal muslimun. Ndugu zangu Waislamu, kumaliza khutba yangu kwa dakika zilizobakia, ndugu zangu, kulingana na sera tumezoiona ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa mkakamavu katika dawa, namna alivyokuwa na subra katika dawa, namna alivyodumu katika mambo ya kheri. Hapa kama Waislamu sisi twapata message katika hii khutba. Kitu gani? Ni message gani sisi Waislamu katika haya tumezoyasema twapata mafundisho ndani yake? Kitu cha kwanza, twaelimika. Ukitaka kufaulu katika kitu chochote, jambo lolote, Muislamu ukitaka kufaulu, kama lile jambo ni la kidunia, kama lile jambo ni la akhera, kama lile jambo ni katika ibada, kama lile jambo ni katika biashara, kama lile jambo ni katika masomo, kama lile jambo ni katika mbio zetu za kidunia, lazima tuwe na mambo matatu. Tukiwa na haya mambo matatu, ndo msingi wa kufaulu katika maisha yetu. Kitu cha kwanza, kuwa na istiqama, kuwa na msimamo katika jambo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, msimamo aliokuwa nao ndio leo Waislamu tumekuwa mabilionia ya Waislamu katika ulimwengu. Tizama Waislamu tulivyo wengi katika ulimwengu, ni kwa sababu ya msimamo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau Mtume angeliregea, asingekuwa na msimamo na akaingiwa na tamaa kwa zitu alizopewa. Ukitaka ufalme tutakupa, ukitaka mali tutakupa, ukitaka kuwa bwana katika sisi tukusikilize, tutakufanya bwana katika sisi. Lakini yote aliyakataa kwa sababu yangu mimi na wewe tupate dini, kwa sababu yangu mimi na wewe tupate Uislamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ukitaka kufaulu katika maisha yako ni al-istiqama, ni kuwa na msimamo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja alipokuja kumwambia, akamwambia ya Rasulullah, qul li shay'an, qul li amra, niambia na mimi jambo katika ile jambo, la asalu anhu ahadan, sitomuuliza mtu yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu na uwe na msimamo katika hilo. Saidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajahu asema la sabila aslama min alistiqamati, la sabila ashrafu min alistiqama, hakuna kitu aslamu min alistiqama, kitu kiliokuwa kitukufu zaidi kama mtu kuwa na msimamo katika jambo. La kwanza ni msimamo, la pili ni kudumu katika jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ahabbul a'mali ahabbul amalu inda Allahi adwamuha wa in qalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kinachopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu amali, hata kama ni amali ndogo yapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini ni mtu adwamuha, mtu adumu katika ile ibada. Hata kama kila siku utasoma kara moja la Qur'ani, kila siku uhakikishe kitabu cha Qur'ani hakitonipita, kara moja peke yake nitasoma, ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko uketi kwa siku moja usome Qur'ani mzima, lakini baadaye uketi mwezi mzima usishike Qur'ani. Kwa hiyo kitu cha kwanza tumejifundisha kudumu katika jambo. Ndio Sayyidatuna Aisha aliposifu mwendo wa Mtume akasema kana amaluhu dimatan, alikuwa vitendo vyake akivifanya dimatan, akidumu katika lile jambo. Mtume alikuwa akifanya jambo hudumu katika lile jambo, haliwati lile jambo likamalizika. Leo sisi tukifanya biashara hatuna subra katika biashara. Mtu mara amefungua hiki, siku mbili tatu akwambia biashara haendi, ameitupa biashara, amekwenda kushika jambo lingine. Katika jambo lolote, katika mambo yetu ya kidunia tudumu, na katika mambo yetu ya akhera pia tudumu. Kama una ada na dasturi Ya kuswali raka mbili za duha kila siku, mbili peke yake za duha kila siku ni bora kuliko uswali raka nane kisha alafu ukae muda mrefu usiswali tena raka nane. Kwa hiyo tumejifundisha mambo matatu. La kwanza istiqama, la pili ni kudumu katika jambo, alafu la tatu kuwa na bidii katika jambo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilimfaulisha kwa sababu ya bidii. Sisi leo watoto wetu katika kusoma lazima tuwape msingi, tuwafundishe jambo lolote ukilifanya, kuwa na msimamo katika jambo, kuwa na bidii katika jambo, alafu na udumu katika hilo jambo ambalo kwamba unalolifanya ndani yake. Natija yake ni nini? Matunda yake ni nini? Ni kufaulu katika mambo yetu tunayoyafanya. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu ta'ala an jami'i ashabi rasulillahi ajma'in, khususan minhum أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عن جميع أصحاب رسول الله أجمعين، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انظر إلى هذه الأمة فإنها أمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اكشف ما حل بها من البلاء وما حل بها من الحروب وما حل بها من الفتن. اللهم استر عوراتنا في الدنيا والآخرة. اللهم استر عيوبنا في الدنيا واستر عيوبنا عند الموت واستر عيوبنا يوم نلقاك. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أعلى وأعز وأكبر. أقم الصلاة.